Maana ona mambo makubwa Mungu ametenda. Wewe Mungu amekutendea, umeweka imani yako. Mungu amekusaidia siku nyingi, umeomba, umelia. Mungu amekufanyia mambo maajabu, lakini unamsahau Mungu. Unaona kama Mungu hawezi. Kasitoka katoka anapofika unayumba yumba. Kaproblem katoka. Bwana asifiwe. Nami nitaomba radhi kidogo nisiwasumbue sana. Nitaomba kabla tuingie katika neno la Mungu, nitaomba kanisa zima liweze kusimama. Najua vile manage time zangu. Nitaomba mzee wetu na wengine wote waweze kutukamatia kitabu cha wokovu. Taimba nyimbo kabla tuje katika mahubiri ya siku ya leo. Taomba mzee mikrofoni kwa hapa. Taimba katika nyimbo ya wokovu namba 262. Katika nyimbo ya wokovu. Kama waimbaji wanajua nyimbo wanaweza kuchukua mikrofoni. Namba 262 katika nyimbo za wokovu.
Hapa Marekani tuko wazima, tuko salama. Watoto wanaenda shule, wanarudi, wako salama, hata katika hali ya corona. Amena, amena. Basi bila kukawia sana, tutasimamia katika kitabu cha Danieli. Ninajua kama wakati huu ni wakati wa Pentekoste, tungeweza kufundisha kwa sababu ya Pentekoste, lakini ninakuwa na msukumo. Nilitaka kujaribu kubadilisha, lakini haikuwezekana. Lakini ninakuwa na msukumo huenda kuzungumza na mtu ambaye huenda unakuwa katika shida, unakuwa na matatizo, lakini uko naona kwamba hauoni msaada wako. Amena. Basi bila kukawia na kupoteza muda, nitaomba mtu mmoja kama iko na Biblia huenda ya Kifaransa wala Kiingereza atufungue katika kitabu cha Danieli. Danieli 3. Danieli 3. Danieli 3 ataanza kwa mstari wake wa 14 hadi mstari wa 15, ataruka pale cha anachukua mstari wa 17 hadi 18. Danieli 3 anza kwa mstari wake wa 14 na mstari wa 15, unaacha 17, unavuka 16.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Tutasoma yako en français. Nebuchadnezzar prit la parole et leur dit: Est-ce de propos délibéré, Shadrach, Meshach et Abednego, que vous ne serez pas mes dieux et que vous n'adorez pas la statue d'or que j'ai élevée? Maintenant, tenez-vous prêts et au moment où vous entendrez le son de la trompette, du chalumeau et de la guitare, de la sambuc et du psalterion, de la cornemuse et de toutes sortes d'instruments, vous vous prosternerez et vous adorez la statue que j'ai faite. Si vous ne l'adorez pas, vous serez jetés à l'instant même au milieu d'une fournaise ardente. Et quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main?
Wala 17.
Voici notre Dieu que nous servons, peut nous, voici notre Dieu que nous servons, peut nous délivrer de la fournaise ardente et il nous délivrera de ta main, ô roi. Amen.
Amena. Amena. Ninapenda hapa mstari wa 15, mfalme Nebukadneza akajipiga katika kifua, akasema, na ni Mungu gani ule atawaokoa katika mikononi mwangu, katika mikononi mwangu? Amena. Ni Mungu gani ule atawaokoa katika mikononi mwangu? Amena. Na hawa vijana hao walikuwa wajasiri sana, walikuwa wajasiri sana. Ninajua kwamba huenda uko na shida na matatizo, huko unajiuliza nani ambaye atakukomboa katika matatizo haya, wala unajiuliza maswali kila siku, katika shida yangu ni nani ambaye anaweza kuniokoa? Ambia jirani wako kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mfalme Nebukadneza akawaambia, ni Mungu gani ule atawaokoa katika mikononi mwangu? Amen. Hawa vijana hawakusema mambo mengi, wakawaambia tu mfalme, Mungu ambaye tunatumikia ana uwezo ya kutuokoa katika tanuru la moto. Amena. Basi mtumishi Agano atusomee hapo katika Kiswahili.
Tunasoma 3:14, nasema hivi ya kitabu cha Danieli, nasema Nebukadreza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamnitumikii Mungu wangu? Tafadhali, Mungu wangu, wala kusujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa Ni vema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Amen.
Amen. Amen. Kichwa cha neno la siku ya leo, kusimama imara katika imani. Kusimama imara katika imani. Ninajua kwamba jana dada Kelene nilikuwa namsikia katika maombi, alikuwa anazungumza kwa sababu ya imani. Na siku zilizopita katika maombi nilikuwa nikisumulia kwa sababu ya kumtegemea Mungu wala kuweka imani kwa Mungu. Na tunajikuta kwamba watu wengi katika maisha maombi, lakini hawatie matumaini wala imani kwa Mungu. Na tunajipata kwamba kwa sababu ya kukosa kutia imani kwa Mungu wala mategemeo kwa Mungu, ndipo tunajikuta kwamba hatuoni matokeo kwa mambo tunayoombea. Amen. Kwa sababu imani yako unaiweka kwa maombi. Hatusemi kwamba maombi sio vibaya. Maombi ni vizuri kuomba kwa sababu ni njia moja ambayo inatufanya tuongee na Mungu, tulete shida zetu kwa Mungu. Lakini sio kusema kuna watu wanapoomba wanaona kama wanaomba na inamalizikia hapo, lakini hawana imani, hawatie imani kwa Mungu. Na ndio utaona watu leo wanabadilisha maombi kila chumba za maombi. Leo unasema kwamba ninaomba kwa hiyo chumba ya maombi sionaki matokeo yoyote. Ninaomba katika hapo watumishi wa Mungu wananiombea, sioni mabadiliko katika mahitaji naleta. Ni kwa sababu baada ya uone kwa maombi yako naomba, imani yako unaitia kwa maombi wala hauitie kwa Mungu. Lakini wakati unatia imani kwa Mungu, unafocus kwa Mungu, utaona mabadiliko na majibu ya maombi yako. Amen. Lakini akipata mtu anatia imani kwa mwanadamu, mtu anatia imani kwa mtumishi. Kama mtumishi ananiombea, anaona kwamba haiwezekani. Ni kwa sababu hauna imani. Kwa sababu pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Amen. Pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Na imani ni nini? Ni matarajio ya mambo fulani ambayo unatarajia kuyaona tusiyoyaona. Amen. Imani, tunaenda mbinguni kwa imani. Mungu tunaiabudu, hatujawahi kumuona, lakini kwa imani tunamwabudu, tunajua kama iko, na ni lazima tuwe na imani kama vile Wakristo. Unapoenda mbele za Mungu, tia kwanza imani mbele. Pasipo imani hauwezi kuona manifestation ya Mungu katika maisha yako. Amen. Ndiposa nakuta kwamba tutaomba, tutalia, maisha yetu tabakia vile vile, hakuna mabadiliko, kwa sababu hatuweke matumaini kwa Mungu, hatumtegemee Mungu, hatuweke imani. Unaomba unasema kwa sababu mimi naomba na imeishia pale, lakini lazima uwe na imani, uwe na imani, tukomae katika imani. Na hapo tunaona vijana watatu. Hii ni story ambayo ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Kila mtu anajua historia ya hao watu. Hao watu, mfalme Nebukadneza, Biblia inatuambia kama mfalme Nebukadneza aliweza kusimamisha sanamu katika wilaya ya Babeli. Akaamuru kwamba watu wote, wakina washauri, wakazina, watu tofauti wote waweze kuinamia sanamu.
Kuinama na kuabudu sanamu. Amen. Wale wa vijana walionyesha ujasiri yao. Wale vijana wakaonyesha kusimama kwa imara. Walitambua kwamba hakuna mwingine Mungu ambaye anastahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Israeli peke yake.
Amen.
Hakuna mwingine Mungu. Wakasimama wakasema msimamo yao kuonyesha kwamba ni Mungu peke yake tunaweza kuinamia. Mungu peke yake tunaweza kuabudu. Sijui katika maisha yako ni miungu gani ambayo unaabudu katika maisha yako. Inaweza kuwa mume wako unamwabudu, mke wako, mzazi wako unamsikia, unakwenda unamwabudu, na Mungu hapendezi. Mungu hapendezi na mtu wowote ambaye anaweza kuchukua nafasi yake na nafasi yake na kuabudu mtu mwingine. Biblia inatuambia kwamba mfalme akajaa na hasira wakati Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme kwamba hawatatumikia miungu yake na hawataabudu sanamu. Mfalme akajaa na hasira. Nebukadneza akajaa na hasira. Biblia inasema kwamba wakati mfalme alijaa na hasira, akasema kwamba wafungule tanuru ya moto. Katika desturi ile tanuru ya moto awaiongezee mara saba, lakini kwa sababu ya hasira ya mfalme, mfalme akasema kwamba na muiongeze mara saba, muiongeze mara saba, na haikuwa kama vile desturi. Mfalme alikuwa anataka aweze kuangamiza. Biblia inatuambia kwamba wakawafunga kina Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawafunga katika kamba, wakawatupa katika tanuru la moto. Biblia inatuambia kwamba wale watu ambao waliwashika, kwa sababu moto ilikuwa mkali sana, wale watu waliuawa, walikufa. Lakini Shadraka, Meshaki walipotupa katika tanuru ya moto, walipotupa katika tanuru la moto, moto haikuwa na uwezo juu yao. Biblia inatuambia kwamba mfalme akawaambia, na ni Mungu gani ule atawaokoa katika mikononi mwangu? Msipoitumikia miungu yangu, tutaona ni Mungu gani ambaye atawaokoa. Shetani iko nakuambia katika maisha yako, wenda shida zako unapitia, anakuwa na kuuliza kwamba ni mtu gani ambaye atakusaidia. Shetani iko nakusemesha kila siku katika maproblemu zako, magonjwa, matatizo, anakuzungumzia na kuambia kama ni Mungu gani, mtu gani ataweza kusaidia. Tunatambua kama tuko na Mungu ambaye tunatumikia, Mungu anaweza kutuokoa katika problemu zetu. Mungu anaweza kutuokoa katika shida zetu. Mfalme akamwambia, na ni Mungu gani? Msiponitumikia nitawatupa katika tanuru la moto, na tutaona ni Mungu gani ule atawaokoa. Amena. Biblia inatuambia kwamba Shadraka, Meshaki wakamwambia mfalme, kwa jambo hilo hatutakujibu, lakini tunajua kwamba Mungu tunayetumikia ana uwezo ya kutuokoa. Amen. Ana uwezo wa kutuokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego hawakusema kwamba Mungu anaweza kutuokoa. Hawakusema, lakini walisema Mungu tunayetumikia ana uwezo wa kutuokoa. Hawakusema kwamba Mungu tunayetumikia anaweza kutuokoa. Shadraka, Meshaki na Abednego walitambua kwamba Mungu asipowaokoa, hao watabakia katika msimamo ya kumwamini Mungu, ya kuweka imani kwa Mungu na kumwabudu Mungu. Hawatabadilisha msimamo. Walijua kama Mungu asipotuokoa katika moto tufe, lakini tutabaki na msimamo wetu. Mara ngapi mtu katika problem, unapoomba problem zako hazibadiliki, shida, matatizo, lakini unabadilisha kila wakati. Leo unakuwa huko huko, leo uko huko, hauna msimamo. Lakini weka imani yako kwa Mungu peke yake. Weka imani kwa Mungu peke yake. Hakuna mtu mwingine ataweka kwa imani. Biblia inatuambia kwamba hata Shadraka, Meshaki na Abednego walitambua kwamba Mungu asipowaokoa watabaki msimamo yao ya Mungu peke yake. Mungu kwa souverain, anafanya kile anataka, anaweza kutaka. Unaomba, akipenda sikujibu wala kujibu, atabaki kuwa Mungu tu siku zote. Hautakubadilisha. Mungu anafanya kile ambacho anataka. Mfalme huyu, mfalme akawaambia kama ni Mungu gani atawaokoa. Shadraka akawaambia ni Mungu tunayetumikia ana uwezo wa kutuokoa katika tanuru la moto. Shadraka kusema kwamba Mungu atatuokoa kwa sababu waliweka imani kwamba Mungu tunayetumikia anaweza kutuokoa. Amen. Biblia inatuambia kwamba walipotupa katika tanuru la moto, mfalme alitambua kwamba Akaona, akatazama, akiangalia, akaangalia vizuri, niko ninaona wala sioni vizuri. Akaambia washauri, mbona ndani ya moto nilitupa watu watatu, lakini naona mtu wa nne, na ule mtu wa nne anafanana mwana, ana sura ya mwana wa Mungu. Amen. Akamwambia, ninawaona katika tanuru la moto, nilitupa watu watatu, lakini mtu wa nne ninamuona nao katika moto, wamefunguliwa na wanatembea katika moto. Moto haina uwezo. Ninataka kukwambia siku ya leo, problemu zako zote, haijalishi kama shetani anataka kufunga, lakini kwa sababu unaweka imani kwa Mungu, utatembea kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru ya moto. Amen. Utatembea. Mungu atatuma mtu mwingine wa kukuja kukusaidia ili usiweze kupata majeraha. Mungu akamtuma malaika, akatuma malaika katika moto na kuweza kuzuia. Mfalme akatazama, akaangalia. Mimi nakwambia siku ya adui utatazama wewe unakutega. Kwa sababu wanaangalia problem, huyu mtu tulimtega hivi, tunaona hatuoni vizuri. Mfalme alitazama, aliangalia, mbona katika moto niliwatupa watu watatu na ninawaona katika moto wako wanatembea, niliwafunga walikuwa wamefungwa, lakini wamefunguliwa na wanatembea. Nakuja kuambia kwamba Mungu atatuma mtu akuja kufungua kamba waliokufunga, atazifungua katika jina la Yesu Kristo. Weka imani kwa Mungu peke yake, mtegemee Mungu na utaona mkono wa Mungu. Amen. Biblia inatuambia kwamba mfalme akatazama, akaona, akaambia washauri, katika moto tulitupa watu watatu, ninaona watu wanne, mtu wa nne, na ule mtu anafanana, ana sura ya mwana wa Mungu. Amen. Mfalme akaamuru kuwatosha wakina Shadraka, Meshaki na Abednego katika moto. Akaambia, Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu, njoo nje. Wakatoka. Biblia inatuambia kwamba vile walitoka, hata manguo, hata nywele zao haikuweza kuwazuru, haikuweza kuungula, mpaka mfalme akashangaa, na mfalme akatosha amri kusema kwamba hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Amen. Amen. Kwa sababu hao watu walisimama katika imani, walisimama katika hali ya kumtegemea Mungu. Katika maisha yako zidi kumtegemea Mungu. Iwe katika problem, iwe katika shida, usimwache kumtumainia Mungu katika maisha yako. Amen. Amen. Mfalme Shadraka, Meshaki na Abednego wakapata heshima. Wakapata heshima mbele ya mfalme, kwa sababu hata mfalme akatambua kwamba Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiyo Mungu anastahili kuabudiwa. Mungu aliwatuma malaika kuja kuwaokoa, ule Mungu ndiye anastahili kuabudiwa. Kuna wafalme ambao wanaabudu miungu zao, wanaabudu miungu, walikuwa wanaamini kwamba miungu, hakuna mtu, hakuna mwingine Mungu anaweza kufanya mambo makubwa isipokuwa miungu yao. Lakini walitambua kwamba mfalme akasema kwamba ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego peke yake ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Amen. Amen. Unapomtilia Mungu imani, unapomtegemea Mungu, Mungu anakutazama. Weka tu imani katika problem, katika shida. Mambo mengi watu wanapitia katika maisha, magonjwa, shida, maproblem, lakini weka imani, usiumbe katika imani yako. Mtegemee Mungu na Mungu ataweza kukuokoa. Amen. Vijana walimtegemea, hawakuweza kuyumbayumba katika imani, wakasema kama Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego anaye uwezo na mamlaka ya kutuokoa katika shida. Sijui problemu gani uko nazo, sijui kama ni magonjwa, sijui kama ni matatizo gani, sijui mahitaji ambao unayombea kila siku, lakini hauoni mabadiliko. Lakini leo jaribu kuweka imani kwa Mungu. Amen. Amen. Tunajua historia ya mtumishi wa Mungu Danieli. Ukisoma historia ya Danieli katika Danieli 6, Biblia inatuambia kwamba ilimpendeza mfalme Dario katika ufalme wake kusimamisha watu 112. Ilimpendeza mfalme Dario kusimamisha watu 110 katika wilaya yake. Na katika wilaya akaweka watu watatu kuwa wakuu juu ya wale watu 112. Na katika wale watu Danieli alikuwa ndani. Biblia inatuambia kwamba Danieli akapata heshima nyingi sana juu ya maliwali na juu ya wakuu. Biblia inatuambia kwamba Heshima nyingi kwa ikulu ya mfalme, mpaka mfalme anataka kumweka juu ya ikulu yake. Lakini mfalme, wale watu maliwali na wakuu walimtafuta, walimkosa. Wakamwambia, tutamtafutia wapi? Tutamtafutia kwa Mungu wake huyu mtu. Anapenda kuombaomba sana. Hakuna mahali tutamkataa, tutampatia pale. Biblia inatuambia kwamba mfalme akatia Dario, akatia muhuri. Sasa inaambiliwa wanatafuta Danieli kusema kwamba kwa siku 30 hakuna mtu atamuomba Mungu. Mfalme akatia muhuri, na mtu wowote ataomba Mungu siku atamkuta, atatupa katika wanasema ni pango la simba. Biblia inasema tundu la simba, yangu inasema pango la simba. Sio yangu ni ya Kongo. Tutatupa katika pango la simba. Lakini mfalme Daniel akasikia hiyo. Akujali. Daniel akaenda katika nyumba yake, dirisha ilikuwa wazi inatazama Yerusalemu. Daniel akaomba, watu wakamkuta Daniel iko yake msiseme yake ndio kuomba tu. Huyu mtu apende kusikia. Mfalme anatia muhuri, anasema siku 30 hakuna mataomba mtu. Hiyo kwa Mungu hakuna. Lakini Daniel masikio nguvu. Biblia inatuambia kwamba wakakuta Daniel kama desturi yake siku tatu kwa siku anaomba Mungu, anapiga goti kwa Mungu, anamshukuru Mungu. Biblia inatuambia kwamba wakamkuta wale wakuu na maliwali wakamwambia mfalme Dario ujumbe. Ule mtu ule Daniel, ule Daniel tunamkuta akuheshimu sheria ulitia, akuheshimu masharti ulitia. Hebu mfalme ulisema kwamba siku 30 hakuna mtu ataomba chochote kwa Mungu wake. Lakini tunamkuta Daniel kama kawaida yake kwa usiku anaomba mara tatu. Na ulisema kwamba mtu wowote ataomba utamkuta katika pango la simba. Biblia inatuambia mfalme Dario akawaka na hasira. Akawaka na hasira. Daniel akutii, Daniel akusikia ni mfalme. Mfalme akaamuru kusema kwamba watupe Daniel katika pango la simba. Amen. Biblia inatuambia kwamba Daniel akamtupa katika pango la simba. Simba zilikuwa mle ndani. Unajua vile kutupa katika simba, kwa simba tu. Kama ni kweli historia, kama president wa Kongo anasema yuko na parki ya masimba kutupa mle ndani, anakumalizia kule kule. Lakini kwa sababu Daniel hakufanya kosa yoyote, Daniel alikuwa na imani, alitambua Mungu anatumikia. Sijali, haijalishi popote wanaweza kukutupa, kama uko na Mungu wa kweli, uko na Mungu anatumikia, popote watakutupa, hiyo shimo ya namna gani, hiyo katika matatizo gani. Juu kuna watu katika ulimwengu huu wanapitisha wengine katika matatizo katika maisha. Kuna watu wengine wanapitisha wengine katika shida, wanakuwa katika matatizo mpaka unatafuta msaada utatosha wapi? Lakini Biblia inatuambia kwamba mfalme Dario akaamuru kumtupa Daniel katika pango la simba. Biblia inatuambia Daniel akatupa na mfalme akatia muhuri kusema kwamba watie jiwe. Wanataka kama Daniel atoke imekwisha. Kuwa na Mungu ni vizuri sana. Kumtegemea Mungu ni kitu cha maana sana. Kuweka imani kwa Mungu ni kitu cha maana sana. Daniel akawa Tuma malaika ili afunge vinywa vya simba visiweze kunizuru. Unapojua kwamba hao hata watu wakuzingishia, watu wakuseme namna gani, watu wafanye namna gani, kama unajua kufanya chochote, acha Mungu atakutetea. Mungu atakutetea, Mungu atakupigania na Mungu atakushindania. Weka imani tu kwa Mungu wako, na Mungu utaona nguvu za Mungu zinaweza kujimanifest katika maisha. Na Danieli akatoka. Ninapenda sana hao watu wa mfalme wote. Na mfalme akasema kama Mungu wa Danieli alimuokoa katika pango la simba, ni Mungu anastahili kuabudiwa. Na akasema mtu wowote atatosha mashtaka kwa sababu yake au atatupa ndani ya upango. Amen. Amen. Wale ambao hata wafalme wanamwabudu Mungu, wanamwamini Mungu, wanaweka imani, wanaona mambo makubwa Mungu ametenda. Wewe Mungu amekutendea, umeweka imani yako. Mungu amekusaidia siku nyingi, umeomba, umelia, Mungu amekufanyia mambo maajabu, lakini unamsahau Mungu. Unaona kama Mungu hawezi. Kasukasuka katoka anapofika unayumba yumba, kaproblem kadogo unayumba yumba. Leo simama imara katika imani na utaona